Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ujue sometimes katika mapenzi mnakuwa mnapitia vitu vingi, kuna zile wivu na nini. Mpenzi wako akifanya hiki unakuwa na wewe unahisi labda huenda anafanya hiki kwa sababu hii na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo watu ambao wapo kwenye mahusiano huwa wanapitia. Wewe ambaye uko single, I say niweze kusema kwamba una bahati kubwa sana, kwa sababu ni vitu vingi unakuwa hauvijui au ni vitu vingi haupitii, stress nyingi haupitii. So unajua mwenzako sasa hivi huenda yuko anaomba msamaha kwa sababu jana alilala mapema. Hayo ndiyo mapenzi. Sasa mimi nataka nikufahamishe kitu fulani ambacho huenda ulikuwa hujakigundua au hujakiobserve katika mitandao ya kijamii. Jana kupitia akaunti ya Instagram ya NANDY, mwanadada huyu mmoja ya wanamuziki wa Bongo Flava wanaofanya vizuri sana, alishare kupitia akaunti yake ya Instagram picha yake ambayo ni ya kitambo kidogo ambayo amepiga na RUGE MUTAHABA marehemu huyu. Umeona bwana, akawa ameisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: I will always pray for you. Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi baba. Huku tunaendelea vizuri, kikubwa zaidi tunayaishi mafunzo yako. Happy birthday RG. Afu akamalizia na emoji ya kopa. Afu akaweka tarehe 1 mwezi wa 5 2020, ikiwa ndo hiyo siku ya jana. Sasa hii ilikuwa ni katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya marehemu RUGE MUTAHABA. Bwana, kwenye comment pale chini mambo yangeweza kuwa ni matatizo sana. Sasa alichokifanya NANDY ni alizima comment. Hapakuwa na comment, yani hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kucomment. Kwa hivyo, lakini nikawa najaribu kupita kwenye peji za wambea ambao wakawa wanataka kuifanya iwe kama story sasa, kwa sababu wakaona kwamba hii si sawa kwa NANDY kuweza kumposti ex wake. Tunafahamu kwamba NANDY alikuwa tayari amechumbiwa na RUGE MUTAHABA kwa mujibu wake yeye mwenyewe, lakini baada ya kuwa amefariki sasa hivi amechumbiwa tena na BILNASS William huyo ambaye jina lake halisi anafahamika hivyo. Sasa watu wakaona kwamba inawezekana vipi NANDY kuweza kumpost ex wake na kuweza kumuish na vitu kama hivyo na kuweza kumzungumzia mazuri yake ili hali yupo kwenye mahusiano mapya na BILNASS. Sasa kuna posti ambayo BILNASS leo hii amekuja kuishare kwenye akaunti yake ya Instagram, akawa ame share kipande cha clip ambacho kinamuonesha yeye BILNASS akiwa yuko na mwanamke fulani kama wa Kiarabu fulani hivi, yani mweupe na vitu kama hivyo. Afu akaandika kwenye caption pale chini kwamba corona uishe basi watu waweze kushikana mikono kama zamani. Sasa wataalamu wa mambo wanasema kwamba huyo mwanadada ambaye anaonekana kwenye hiyo video alishawahi kuwa mpenzi wake na BILNASS, hivyo ni ex wa BILNASS. Sasa kwenye comment section pale chini, mmoja wa watu ambao walipita alikuwa ni Soudy Brown, ambapo yeye aliandika hivi: hapo NANDY akiona hii hasira kama zote atakavyovimbisha pua sasa. Akamalizia na emoji za kucheka. Umeona bwana. Kwa hivyo watu wakaja kwenye comment pale kuja kuconfirm kwamba huenda ni kweli BILNASS naye pia aliweza hakupendezwa yani na kile kitendo cha NANDY kuweza kumposti RUGE MUTAHABA, kwa sababu amekuja kushare tena picha ya ex wake na vitu kama hivyo, na huo ujumbe mtata ambao ameweza kushare. Lakini ikumbukwe lisali moja kabla NANDY alikuwa ameshare picha and I mean video kwenye account yake ya Instagram akiwa yuko na BILNASS, BILNASS akiwa anamweka nywele zake sawa, half then kwenye caption pale chini akaandika where my heart belongs, akaweka na emoji ya kopa pale, hashtag baby daddy, hafu hatuna ubaya, hatuna baya na vitu kama hizo. Kwa hivyo sasa inakuwa ni kama kizungumkuti fulani, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba BILNASS ameamua kujibu mashambulizi kwamba hakupendezwa na ile post ya NANDY ambayo alishare. Mimi sina uhakika na haya mambo kwa sababu yeye ndo ameweza kushare hivyo vitu kwenye akaunti yake ya Instagram. Na ukiangalia BILNASS hajashare picha ya labda ya RUGE MUTAHABA siku ya jana na vitu kama hizo, labda kuweza kuonyesha kwamba ameguswa na birthday ya aliyekuwa mmoja wa wakurugenzi katika Clouds Media na vitu kama hizo. Kwa hivyo yeye hana issue yoyote na RUGE MUTAHABA, na yeye ameamua kushare hiyo video. Sasa wewe una maoni gani kwenye hili? Je, ni kweli BILNASS alikuwa anajibu mashambulizi ama ni stori tu ambazo wataalamu wa mambo wambea wa Instagram wanajaribu kuzitengeneza na kwenda kuweka mambo sawa? Lakini ndio hivyo.
Marisa simama, mama, oh. Marisa simama, chenye mwanzo hakikosi mwisho.